MSETO Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Nyumbani kwa Wema Sepetu kumekuwa na majonzi makubwa na simanzi pia, huku watu maarufu mbalimbali Tanzania wakionekana kufika nyumbani hapo kutoa pole, na hii ni kutokana kwa kufariki kwa yule mbwa tuliokuwa tunamuonaga naye Wema Sepetu sehemu mbalimbali. Mbwa wake ambaye alimpa jina la Manunu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Wema Sepetu, basi utakumbuka alikuwa akifuga mbwa ambaye alimuita Manunu. Na mbwa huyo alikuwa star kutokana na Wema kwenda naye sehemu mbalimbali, lakini pia alikuwa akipendwa na mastaa mbalimbali ambao ni marafiki zake na Wema. Miaka kadhaa nyuma, Wema akihojiwa sana kuhusu kutokuwa na mtoto, aliwahi kusema Manunu ni sawa na mtoto wake. Lakini pia Wema Sepetu alimfungulia mbwa huyo Manunu akaunti ya Instagram aliyoita Vanilla Manunu, na alikuwa ana followers 81,000, 81K. Hivi majuzi kupitia ukurasa wa Whozu ambaye ni mpenzi ama tunaweza kusema mume wa Wema Sepetu kwa sasa, alipost picha ya mbwa huyu na video ya mastaa wakiwa kwa Wema katika hali ya majonzi, huku mbele ikionekana picha ya Manunu na kutangaza kifo cha mbwa huyo pamoja na siku yake ya mazishi. Kitu ambacho post hiyo ilishambuliwa na zaidi ya comment 10,000, huku wengine wakitoa pole, lakini wengine wakisema kumfanyia mbwa msiba ni kumdhihaki Mungu. Lakini pia mtandaoni ilionekana video ya Wema Sepetu akimshika analia huku akishikashika mwili wa mbwa huyo ambaye tayari alikuwa amekufa. Je, wewe unapokeaje hili swala? Ni sahihi kumfanyia mbwa msiba au sio sahihi? Andika maoni yako hapa chini na sisi tutasoma. Mimi ni Loki Simbazi.
Wema na wenzake wote waliofanya hivyo ni wahuni watu, haviko kwenye dini hivyo vitu, walikuwa wanajitafutia umaarufu. Ya ndio hiyo sasa, kama hayo yamefanyika, hayo ndio matukio ya kutengeneza umaarufu, kuongeza fans wengi, kuongeza viewers wengi katika mitandao. Huo ni uhuni, ni uhuni. Na mbwa hana mazishi katika sheria ya dini, mbwa hana mazishi, mbwa anakufukiwa. Mazishi ni utaratibu maalumu unaotumika kumweka mfu kutoka katika hatua ya baada ya kukata roho mpaka atakapowekwa kwenye kaburi. Ni haramu katika Uislamu mtoto wa Kiislamu kuzika mbwa, kwa maana ya kutengeneza utaratibu wa mazishi ni haramu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.